Decision is speaking from both sides of the mouth, and we ask the court not to entertain that application.
Mahakama Kuu nchini Kenya imesema ushuru wa nyumba wanaotozwa wafanyikazi wanaolipwa mishahara na walio katika ajira rasmi ni kinyume cha katiba.
And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrary and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. And flowing from those findings, we find as follows that, and these are our declarations, Section 76 to 78 of the Finance Act, amending Section 7 of the Roads Board Act, 87, amending Section 28 of the Unclaimed Assets Act, Section 88 and 89, repealing Section 29 of the Statutory Instruments Act, are unconstitutional, null and void. That Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void.
Ushuru huo ulianza kutozwa wafanyikazi hao Julai tarehe 1 mwaka 2023 kufuatia kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu katika uamuzi wake leo Jumanne limesema ushuru huo unakosa mpango kazi wa kina wa kisheria kuongoza utozaji wake.
We find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrary and in violation of Section Articles 27, 201.
Jopo hilo linajumuisha majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi. Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Ukusanyaji wa Mapato nchini KRA zimetakiwa kusitisha ukusanyaji wa ushuru huo mara moja.
That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own cost.
Lazima ashuke kwa mti ili Wakenya wapate amani, wasonge mbele. Kazi yako ni kuongeza ushuru usiku na mchana, uchao, bila kufikiria. Hapa Kisii kuna watoto wanalala njaa, wanaumia, vijana hawana kazi, vijana wa bodaboda wanaumia, kina mama bogaboga wanaumia, halafu wewe ni kuamuka kila asubuhi kuongeza ushuru. Nataka nishukuru koti zetu. Jana walitoa ile wanaita housing levy, wameifanya unconstitutional. Nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, ile pesa ilikuwa imekatwa wa Kenya, payslip ya mwezi huu irudishwe kwa payslip ili Wakenya waende wakakule Christmas nayo. Nataka nishukuru koti, mmetoa ile ushuru ya NHIF. Imagine a true Kenyan who loves himself, you are imposing him a tax to make sure that his social welfare is catered for without asking him. I want to ask the court, mumepeana mpaka February, na mimi na Wandayi lazima tuandae bunge tuhakikishe ya kwamba ile kodi imetupiliwa mbali.